Ajali hiyo mbaya imehusisha mabasi mawili ya Mwanza Coach lenye namba za usajili T 736 AWJ likitokea Musoma kwenda jijini Mwanza na basi la Best Line lenye namba za usajili T 535 AJR likitokea Mwanza kuelekea wilayani Tarime.
Sasa ilipofika sehemu hii hapa pana vumbi kama mnavyoona, madereva wa magari haya mawili hawakuzingatia hali ya barabara kwamba iko kwenye matengenezo na kwamba kuna vumbi. Tunapata kwamba hata abiria walidiriki kumwonya dereva kwamba mmoja wa madereva kwamba asiendeshe hivyo na wakati yeye hawezi kuona, lakini hakuzingatia, na kabla tu mzinga ukatokea kama hivyo tokea.
Nao baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wakizungumza wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali teule ya DDH wilayani Bunda, wamesema pamoja na mwendo kasi wa mabasi hayo, lakini pia tatizo la vumbi katika kipande hicho cha barabara ni moja ya sababu ambazo zimechangia kutokea kwa ajali hiyo.
Tukiwa tunaenda kulikuwa na magari hayo yanayotengeneza barabara ya Wachina, vumbi ilikuwa nyingi zaidi. Tumefika hapo njiani, yaani mimi nimetukia tu ni kitu kama mchanga eh. Mwenzangu niliyokuwa naye tayari alikuwa amenianguka, akawa ameshakata roti yake.
Sasa kwa sababu ya vumbi na yeye dereva kuweza kupunguza spidi ili aone kwamba vumbi liko mbele kule mbele hawezi kuona kitu. Sasa yeye akaenda kwa spidi ile ile aka overtake ile gari. Sasa alivyo overtake tu kidogo tu, mimi nikaona mwanga ule wa gari la mbele. Sasa ile kuona mwanga tu pap, tayari ile basi tumeshagongana nalo.
Hata hivyo, kati ya majeruhi hao 48, 14 kati yao ambao wamejeruhiwa vibaya wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi, huku mkuu wa wilaya ya Bunda Bwana Joshua Mirumbe akiambia ITV kwa njia ya simu kuwa hali za majeruhi wote zinaendelea vizuri.